Na mtazamaji, tusonge mbele ambapo Kanisa Katoliki humu nchini limewahimiza viongozi kujiepusha na uchoyo na kuwa wanyenyekevu wanapowahudumia Wakenya kwa minajili ya ustawi wa taifa. Akizungumza wakati wa ibada ya kupandishwa hadhi kwa kigango cha St. Ignatius huko kaunti ya Kajiado kuwa parokia, askofu wa jimbo la Ngong la kanisa Katoliki John Oballa Owaa amesema ukuu unaweza kupatikana tu kupitia kuwatumikia wengine.
Leo tarehe 8 mwezi wa 5, Kanisa Katoliki ulimwenguni liliadhimisha Jumapili ya Mchungaji Mwema, ikiwa pia ni Dominika ya 4 baada ya Pasaka, ambapo somo la Injili lilitoka kitabu cha Mtakatifu Yohane. Kigango cha St Ignatius katika eneo la Olekasasi huko Rongai, kaunti ya Kajiado, kikiwa cha hivi punde kupandishwa hadhi kuwa parokia. Askofu wa jimbo la Ngong la kanisa Katoliki John Oballa Owaa aliwahimiza viongozi kuiga mfano wa Yesu Kristu aliye mchungaji mwema na ambaye alilenga kuwaunganisha wafuasi wake.
Tukiwa wanafunzi wa Kristo ili kuutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu na dada zetu, sio tu kwa viongozi na wachungaji kama mimi, bali kwa kila mmoja wetu.
Baba paroko wa parokia hiyo mpya, Kasisi Bernard Asendi, alitoa wito wa uwiano miongoni mwa Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8.
Tumeitwa pamoja kama kaka na dada kuishi fumbo la Kristo katika maisha yetu.
Kigango cha St Ignatius kilipandishwa hadhi kuwa parokia baada ya kutimiza mahitaji yaliyowekwa.
The benefit so much is for the people. The people will not have to go very far to get service. The priests will be residents here. The people will be able to be served nearby. If they have sick people, the priest can be able to reach the sick people easily. They'll also be able to do many things by themselves.
We will walk step by step together with our priests and ensure that what a parish is required to do is done. The obligations that are of the parish, we will be able to meet them as a parish, the Sacred Heart of Jesus together with St. Ignatius Church.
Purity Museo, Darubini Wikendi.